Sefu Majirani Kiota Katumuni Kanyamba Tenkaona kuseka tikawa uchikwidao. Mimi nimezaliwa 1942 kijiji cha Namatanda, kwa hiyo Namatanda Mkowela. Mlima huu unaitwa Mchesi. Huu Mchesi hata nyani wanashindwa kupanda, lakini cha ajabu kuna mwaka alipanda mzungu mmoja akaenda pale juu ya mlima.
Unakumbuka ni mwaka gani?
Mwaka wote ukumbuka.
Ah, okay.
Alipanda pale juu, historia aliyekuta kule, amekuta kuna maji, kuna ziwa, lakini pembeni kuna tumbaku. Tumbaku ambayo ni mbichi kama inavyopandwa katika bustani ya tumbaku.
Ni mlima upi sasa huu ambao unazungumza? Sababu hapo tunaiona milima miwili hapa.
Huo ni mlima Mchesi ambaye ni huu uliyekuwa mkubwa na mrefu.
Huu ambao ni mkubwa.
Lakini ule wa pili maana yake ule unaitwa Mpasua Sanda. Mpasua Sanda maana yake siku anakufa mtu Mkowela, mtu mzima wa pale. Kwa hiyo inatandikwa sanda mlima mzima hauonekani na inapasuliwa kwamba kama vile alivyokufa mtu kuwa inataka kushonwa. Kwa hiyo ndio sifa ya mlima huu, na hapo mategemeo ya kusema yule mzee atapona inakuwa hakuna. Sasa mlima huu mkubwa huu, huu mrefu huu, huu mrefu hata nyani hawezi kupanda. Maajabu yaliyopo mlima huo, nyani anashindwa kupanda. Lakini kuna mwaka ambao nimesahau tarehe na mwaka wenyewe huo, alipanda mzungu mmoja enzi hiyo, enzi za ukoloni. Alipanda juu akakuta ziwa limetanda ziwa pale juu, alafu pembeni kuna tumbaku, yani inaitwa sisi wengine kabila yetu inaitwa tosa, ni tumbaku kali sana. Kwa hiyo yeye aliandika mambo ya pale, na kulikuwa na masamaki hapo na maboko hapo. Sasa sijui walitoka wapi na maajabu yake. Yeye mzungu aliandika historia ya kule juu. Alichokiona hatuiwezi kujua, lakini aliandika kwamba naandika historia hii, najua nitakapoteremka chini, nikifika chini ya mlima huu mimi nitapoteza maisha. Kwa hiyo alivyoteremka kufika pale chini, ikawa yule mzungu amepoteza maisha, ikawa hakuna alichoeleza, bali yalitumika yale makaratasi ambayo yalikuwa juu ya mlima aliyekiandika, ndio ilikuwa yeye, sisi tumesoma na tukajua. Kwa hiyo mimi ni mzee wa sehemu hii hapa, nimezaliwa na 42 kama nilivyoeleza mwanzoni.
Kwa hiyo huo mlima Sanda ambao unaozungumzia, ina maana huyo huyo mzee tu ambaye alifariki wakaweka hiyo sanda, baada ya hapo hakutawahi kutokea labda mtu mwingine tena mwingine wakawa wanafanya matukio kama hayo.
Yaani mlima huu kama nilivyoeleza kwamba pale Mkowela, kijiji cha Mkowela, kama anaumwa mzee wakati wa kufa ndio inaonyesha alama kule ya kufunikwa sanaa na kuja njiwa kwa wingi, ndio wao sijui walikuwa wanatoka wapi.
Kwa hiyo huwa inatokea mara kwa mara mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi.
Na huyu huwa inatokea mara kwa mara, lakini mpaka sasa haijatokea kwa sababu wazee wa jadi wa zamani wamekwisha, waliyebaki ni vijana tu. Kwa hiyo haijatokea tena wakati huu ambaye karne hii tulionayo.
Okay. Na huu ambao mwingine ambao ulikuwepo, huu mkubwa zaidi ambao tunauona hapa.
Huu mkubwa huu mpaka sasa hajapanda mtu yoyote wala nyani kupanda. Lakini hii milima imekaribiana, huu mdogo na huu mkubwa, yaani yake imekuwa kama kitu kimoja, imekuwa kama amembeba mtoto. Lakini wa maajabu ya sanda ni huu mdogo huu. Huu ndio haupandiki kama vile nilivyoeleza kwamba juu kuna tumbaku
Okay, kuna jambo lolote la kiasili ambalo huwa linafanyika baada ya hao wazee labda kufariki kwa hicho kipindi?
pale, labda wazee wa mwanzo kabisa, lakini baada ya uzee wangu mimi sikuona jambo lolote linafanyika pale,
Labda kwa hicho kipindi ambacho unachozungumzia kuna wazee walikuwa wanafanya matukio gani labda?
hamna. Walikuwa wanaona tu maajabu yanafanyika, basi wanakusanyika, wanaangalia tu ile sanaa inapasuliwa, wanajua huyu mzee ambaye anayeumwa huyu hatapona. Saa ile ile wakisha maliza kupasua kule, na huyu mtu anakata roho.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.